Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mendrad Lutengano Kigola, mbunge wa Mufindi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, vijiji vya Sawala, Mtwango, Rufana na Kibao katika kata ya Mtwango ni miongoni mwa vijiji 12 vilivyopendekezwa na halmashauri ya wilaya ya Mufindi kupatiwa huduma ya maji kupitia programu ndogo ya maji na usafi wa mazingira vijijini. Utekelezaji wa mradi ulipangwa kufanyika kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Ujenzi wa mradi huo ulianza tarehe 1 mwezi wa 6 2015 na ulitakiwa kukamilika tarehe 1 mwezi wa 6 2016 kwa gharama ya shilingi bilioni 2.36. Awamu ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa miundombinu ya maji katika kijiji cha Sawala pekee ambapo hadi sasa ujenzi umefikia 50%. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi mwezi Novemba 2016 mkandarasi alikuwa hajakamilisha kazi na hivyo halmashauri kuamua kuvunja mkataba. Halmashauri ilitangaza upya zabuni kwa ajili ya kukamilishaji wa kazi zilizobaki. Mkandarasi mwingine amepatikana na utekelezaji wa mradi huo unatarajiwa kuanza mwezi Desemba mwaka 2017 kwa muda wa miezi 12 kwa gharama ya shilingi bilioni 1.81. Serikali katika mwaka 2017-18 imetenga kiasi cha shilingi bilioni 2.56 kwa ajili ya halmashauri ya Mufindi ili kukamilisha mradi huo katika vijiji vyote vya Sawala, Mtwango, Rufuna na Kibao na kuendelea na utekelezaji wa miradi mingine ya vijijini.
Mheshimiwa Kigola.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa vile huu mradi ni wa siku nyingi, unaenda miaka 7 sasa, na serikali imetoa commitment kwamba mwezi wa 12 mwaka huu mtaanza utekelezaji. Sasa kwa sababu ni wa muda mrefu, mwezi wa 12 msipoanza utekelezaji, nini kifanyike? Swali langu la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa Maji tuliwasiliana naye kuhusiana na maji kata ya Igowole, kata ya Nyororo na Mninga, na niliagizwa kwamba tupeleke andiko linaloonyesha gharama za utekelezaji wa maji katika vijiji hivi nilivyotaja, na andiko lile nishapeleka na gharama zote na iko kwa katibu mkuu. Sasa lini utekelezaji wa maji katika vijiji vya Igowole na Nyororo, kwa sababu hawana maji kabisa, na sasa hivi ninavyoongea hivi hawana maji, lini serikali itatekeleza? Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ikumbukwe kwamba nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, na kwa kuwa maji ni uhai na pasipo maji hakuna uhai, labda nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ilivyoahidiwa kwamba mwezi wa 12 mradi ule unatekelezwa, na mimi kama Mheshimiwa Waziri nitasimamia na kusukuma kuhakikisha kwamba mradi ule unatekelezwa ili wananchi wa eneo lile waweze kupata maji. Lakini kuhusu swala la pili, kuhusu swala la andiko, labda nimuombe sana Mheshimiwa mbunge kwa kupigania wananchi wake, na kuhusu swala la maji ni umuhimu wake, labda nimuombe baada ya kikao cha bunge tukutane na mimi nipate nafasi ya kupitia andiko ile, tuangalie namna ya kuweza kuwasaidia wananchi wa Igowole na Nyororo. Asante sana.
Asante. Mheshimiwa Sonia Magogo.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa tatizo la wananchi wa Mufindi Kusini linafanana kabisa na tatizo linalowakumba wananchi wa Handeni mkoani Tanga. Je, serikali ina mpango gani kuondoa au kupunguza adha hii ya maji inayowakuta wananchi wa Handeni? Asante.
Mheshimiwa Waziri. Jiandae Mheshimiwa Mgumba. Mheshimiwa, muda wetu umekwenda sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, labda nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwanza, katika bajeti ya mwaka 2017-18 tumetengwa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa maji. Lakini pia wananchi wa Handeni wapo katika mradi ule wa HTM. Sisi kama wizara tutasimamia mradi huu wa maji ili uweze kutekelezwa, wananchi waweze kupata maji. Asante sana.
Mheshimiwa Mgumba.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii.
Jiandae Mkamia.
Matatizo yaliyoko katika jimbo la Mufindi Kusini yanafanana kabisa na matatizo yaliyoko katika jimbo la Morogoro Kusini Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali tuna mradi wa maji katika vijiji vitano, ina miaka zaidi ya 9. Serikali imejitahidi kujenga miundombinu yote ya kuhifadhi na kusambaza maji kwa kutegemea chanzo cha mto Ruvu katika mradi wa Chalinze 3. Lakini mpaka leo maji hayatoki. Nataka kujua serikali ni lini serikali vijiji hivi vitapata maji, vijiji vitano, vijiji vya Maseyu, Kinonko, Kidugalo, Ngerengere pamoja na Sinyaulime pamoja na kambi mbili zetu za jeshi za Kizuka na Sangasanga.
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa mbunge kaka yangu Mgumba kwa namna ya kipekee anavyowapigania wananchi wake. Na kwa kuwa swala la maji ni maisha ya watu, labda nimuombe Mheshimiwa mbunge baada ya bunge na mimi nipate nafasi ya kuweza kufika Morogoro Kusini Mashariki ili tuweze kuzungumza na wananchi na kuangalia namna gani tunaweza tukafanya hatua za haraka ili kuweza kuwasaidia wananchi wale waondokane na adha ya maji. Asante sana Mheshimiwa.
Asante. Subiri, subiri, subiri. Kuna swali hapa nimeliruka, samahani wajumbe. Swali la Mheshimiwa Gregory Masei.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mbulu Vijijini, naomba swali lao namba 22 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Flatei Gregory Masei, mbunge wa Mbulu Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatekeleza programu ya maendeleo ya sekta ya maji katika halmashauri zote nchini. Utekelezaji wa programu hii unafanyika kwa awamu. Katika awamu ya kwanza, utekelezaji kwa halmashauri ya Mbulu vijiji vya Singu, Masieda, Al-Harsha, Dongobeshi, Mongahai, Tumati, Haydom na Moringa vilihusika. Hadi sasa miradi ya maji katika vijiji vya Singu na Masieda imekamilika na ujenzi unaendelea katika vijiji vilivyobaki. Serikali katika kuhakikisha inakamilisha miradi ya maji na kuanzisha mingine mipya, kiasi cha shilingi bilioni 2.09 zimetengwa kwa wilaya hiyo katika mwaka wa fedha 2017 na 18. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika awamu ya pili ya utekelezaji wa WSDP iliyoanza mwezi Julai 2016, halmashauri zote nchini ikiwemo ya Mbulu zimewasilisha mipango ya utekelezaji wa miradi kwa kipindi cha miaka mitano, kwa maana 2016 2017 hadi 2020 na 21, ambapo miradi mingi ya maji itatekelezwa kulingana na mpango huo. Vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Mbulu vilivyopo katika mpango huo ni Maretadu, Labai, Didmadoi, Pantananati, Galbabi na Magang Juu na Katabela. Kwa kuanzia vijiji vya Maretadi, Labai na Galbabi vimepewa kipaumbele katika mwaka wa fedha 2017 na 18, ikiwa ni pamoja na vijiji vya Genda, Ngorati na Endahagichan. Vijiji vingine katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu vitaendelea kutekelezwa kutegemeana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Flatei.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri na kutaja vizuri vijiji hivi, mwaka jana bajeti yetu ilikuwa bilioni 2.4 ikarudi, na sasa hizi umesema tumetengewa bilioni 2.09. Sasa tatizo lililoko pale ni kwamba wakandarasi wanaojenga miradi hiyo baadhi yao hawako site, ndio maana bajeti mwaka jana imerudi, na kadiri inavyoendelea hivi bajeti mwaka huu kuna wasiwasi wa kurudi. Je, utanisaidiaje kusukuma sasa bajeti hii iishe kwa kuwa wakandarasi wengi hawako site? Swali la pili, mradi wa Haydom mpaka sasa una tatizo la kuisha. Je, na pamoja na miradi hii ambayo umeitaja mwenyewe ya Harsha, Bashai, Kamtananati na mradi wa Mongai kuja Tumati, je, utanihakikishia vipi utakuja lini kule na uahidi wananchi wangu ili waweze kuona jinsi ambavyo wakandarasi wanaodanganya kutumaliza miradi na pesa za maendeleo kurudi?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa namna ya kipekee anavyowapigania wananchi wake wa Mbulu. Lakini ieleweke kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, si maji tu, ni maji safi na yenye kutosheleza. Lakini imeonekana baadhi ya wakandarasi wamekuwa wakikwamisha jitihada za serikali. Labda niziagize tu halmashauri, kwa wakandarasi ambao wanakwamisha miradi ya halmashauri waondolewe mara moja kutokana na mujibu wa mikataba yao walioingia. Lakini lingine ni waombe sana wakurugenzi wasiwape kazi wakandarasi kishemeji shemeji au kiujomba ujomba. Wananchi wanapata tabu, serikali inatoa fedha, lakini kikubwa naomba wale wakandarasi wanaokwamisha miradi waondolewe mara moja, wapatikane wapya ili wananchi waweze kupata maji. Na kuhusu swala la kufanya mimi ziara katika jimbo la Mbulu, nipo tayari, baada ya bunge tunaweza tukaongozana pamoja kwenda kuzungumza na wananchi wa Mbulu. Asante sana.
Asante.